Si jezi za Yanga za moto.
Sasa tarehe 8 mwezi wa 3 25 Simba walisepa.
mimi kinachofurahi
Hii hapa hii. 8 mwezi wa 3 2025 Simba walikula nyoya. Walisepa. Hii hapa nyoya ili hapa. Walikula nyoya. Umeona hii?
Ndio. Bana, mimi nilichokiona.
Sasa hapa kuna ile tano tena zinakuja hapa kati kwenye mgongo. Tano tena zinarudi. Ndani
hapo. Aliotutengenezea ndo akatueleza vizuri. Sheria Ngosi alikuwa anatueleza.
Ila kwa mbali 90 anakwamba tutamfunga Simba mara 90 mfululizo.
Mara 90 Au inaweza ikawa 9 bila vile vile.
mfululizo kwangu mimi.
Bwana, mimi niwaambie waoaji na waolewaji, kama kuna zawadi ya kumpelekea bwana harusi ni jezi ya Yanga. Usijichanganye. Ukaenda si ukanunua duveti, sijui ukaenda ukanunua sijui kiwanja, sijui friji, makabati, unamchanganya. Kama kweli unataka kutoa zawadi kwa bwana harusi au bibi harusi, tafuta uzi wako wa Yanga wa nyumbani, wa away na ule wa third kit. Mpelekee mtu kama zawadi ya harusi, atakushukuru miaka bilioni. Nakwambia, kama una bosi wako ulimkwaza, tajiri yako ofisini, leo kwenda kazini ulikuja kununua jezi umemkwaza bosi, we chukua uzi, ukifika ofisini mpelekee bosi wako, hata kama koro, kwa mali ya namna hii ataipenda tu. Utakuwa umeokoa maisha yako. Wananchi wote sasa hivi jambo ni jezi ya Yanga. Ukimaliza hapo unajiandaa.
Na mimi kuna kitu nataka niwaambie kuhusu hii jezi. Kama mtu haijui hii saini, tutakuja kuwadadavulia baadaye. Hii saini ya mtu mkubwa sana katika nchi hii.
Naye namjua, namba moja.
Unaiona hii ni saini
Nani?
Hii. Basi ni saini ya mtu mkubwa sana hii. Imepigwa saini ya. Basi.
Unaijua saini ya nani?
Usitoe kodi, usitoe kodi.
Sawa, sawa,
Usitoe kodi. Usitoe kodi.
Bana, tumeelewana. Bana, wiki ya mwananchi kwa tarehe ngapi? Tarehe 12. Tarehe 12. Kwa hiyo jezi tumepata. Kinachofuatia sasa hivi ni kwenda kwenye kilele cha wiki
ya mwananchi.
Bana, tarehe 12.
Ninachotaka kuambia Kata tiketi yako alafu simshaona jezi, subiri sasa macho yenu kuuma, simshisa yamesafika macho.
wewe chelewa kata tiketi.
Subiri sasa yanakuja mitambala.
Wanakuja sasa hivi
mitambala inakuja, mitambala.
Jezi kiingilio. Nasikia wamepunguza hadi
wewe kama mtoko sikia nikwambie, sio hicho tu. Wanasema wana mtoko wa taifa wameandaa pilau hiyo siku yao. Wameandaa pilau na wasanii kibao kuperform kwa ajili ya kupromote jezi. Hapo umeona kuna
uzi bora, wanasema kizuri kinafaje?
Kizuri kinajiuza, kibaya kinajitembeza.
Hapo mimi nishasema jezi ubora wake unatokana pia na squad. Yaani hilo lazima lieleweke. Yaani unapovaa uzi mtamu, unaendaje kutamba sasa Yanga kashinda, kamfunga nani Simba, ndio tunavaa tunatamba. Sasa wewe jezi yako utaivalia wapi? Una uwezo wa kumfunga Yanga?
Hauna.
Godi, unaona kitu hapa kama kuna mapiramidi fulani hapa katikati au yaoni?
Inanikumbusha mbali.
Yule jamaa yule wa Misri yule alikuja akapokelewa Yanga, Imo humu.
kama mapiramidi.
Yaani wa Misri walijifunza kitu Yanga, imo humu. Imo humu. Baba kuna vitu vikubwa sana. Sultan Said Ahmed
yule. Nikuchukulie tatu. Nikuchukulie tatu Ahmed. Sasa subiri semaje? Unataka ya njano? Sasa sikiliza Ahmed Ally. Sipo na watu, nipo peke yangu. Nipo peke yangu. Na uko wapi sasa? Basi nakuletea.
Sawa, bora.
Hapo hapo. Ahmed anataka jezi. Ahmed Ally amenipigia ataka jezi tatu, mwanangu nifosie. Weza nini? Oya, ama
Acha basi.
Au nimpigie tena?
Basi.
Yeye ndo kanipigia, mimi nakosa.
Yaani siri ni hivi. Tatu zote tatu.
Ya njano hatari. Nikamwambia kweli nzuri.
Anataka kuweka chumbani kwake ili akiingia na busu moja baada ya nyingine.
Acha basi.
Kama mliziona za kwanza mazoezi zile mkazipenda sana.
Nani alizipenda?
Zile jezi ukitaka kuziona nzuri au mbaya mvishe Mama Boko. Ndio utajua zile jezi za Simba nzuri au mbaya. Mvishe Mama Boko.
Tunaenda wapi leo bata?
Kwenye hizi jezi unatamani wewe ubingwa utangazie ukiwa kwenye jezi gani kati ya hizi?
Hii ya kijani ya nyumbani.
Ya nyumbani.
Kijani ya nyumbani. Tumalize na shairi
Kwa nini unachagua nyumbani?
Si rangi ya peponi.
Tia visambo kwanza.
Unauliza rangi ya peponi.
Haya, twende. Yanga tuna jezi bora anayebisha.